Kwa hiyo jifunze, unapoona vitu vyako kwenye duka lako haviendi, unaona wengine wanauza, wengine wewe huuzi, wengine wanauza, jifunze kusemesha duka lako damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unasemesha damu ya Yesu na bidhaa zilizoko kule ndani. Unaweza ukafikiri ni kitu utani. Kamuulize Musa mbinguni alipokuwa anapita, anaweka kwenye hema, anaweka kwenye turubai, anaweka kwenye mti, anaweka kwenye hiki, kwenye madhabahu anaweka. Unamuuliza unafanya nini? Nimepewa maagizo kiagano, ndio natakasa hivi vitu. Mungu anaweza ili apate kuvitumia, ndio navitakasa hivi, ndio navitakasa. Kisikusumbue ya kwamba watakuona wewe mchawi. Wewe sio mchawi. Kwa nini wanasema wewe mchawi? Ni kwa sababu wameona wachawi, au inawezekana na yeye anafanya namna hiyo. Jifunze kumkaribisha Yesu kwenye biashara kama vile unavyomkaribisha kwenye moyo wako. Kama partner, kazi mojawapo ya sadaka, kama unajua hili jambo, ni Mungu kuwa partner.